Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema taifa lake lipo tayari kwa vita yoyote ambayo Israeli inaweza kuianzisha dhidi yao. Akizungumza na kituo cha habari cha Al Jazeera, Pezeshkian amesema majeshi ya Iran yako tayari kushambulia kwa kina ndani ya ardhi ya Israel endapo vita vitaibuka. Akijibu kauli ya rais wa Marekani Donald Trump aliyedai kuwa mpango wa nyuklia ya Iran umekomeshwa, Pezeshkian amesema uwezo wa Iran wa nyuklia haupo kwenye vifaa bali kwenye akili za wanasayansi wake. Amesisitiza kuwa Iran haijawahi kutaka kuwa na silaha za nyuklia kwa msingi wa kisiasa, kidini, kibinadamu na kimkakati. Hata hivyo, amesisitiza kuwa Iran itaendelea na mazungumzo ya kidiplomasia lakini si kwa msingi wa vitisho. Amesema, tunaamini katika diplomasia, lakini mazungumzo yoyote yajayo ni lazima yawe na ushindi kwa upande zote. Hatukubali vitisho wala masharti. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.